Emil, na good news. Nilikuwa napitia majibu ya ultrasound, mtoto anaendelea vizuri sana. Hongera mno. Nilikuwa nategemea utakuja na shemeji, nafikiri angefurahi sana. Yuko wapi? Vipi, kwema ama una matatizo gani? Mheshimiwa.
Kambale,
Naam.
umefikia wapi kuhusiana na yule kijana?
Bro, Zuri anaendeleaje?
Zuri amekufa. Zuri amekufa. Na wewe ndio umemuua. Amekufa nyumbani kwako. Wewe ndio umemuua. Mimi sijaja hao. Mimi sijaja na hakuna mtu ameniona. Una kesi ya kujibu. Unajua kesi ya mtu kufa nyumbani kwako huku ana jeraha kichwani? Unalifahamu? Unaifahamu? Wewe ndio umemuua huyu.
Mimi nimemuua Zuri.
Yes.
Bro, umemuua Zuri pale na kuona kwa macho yangu. Umemsukuma kadondoka. Mimi nimemuua.
Wewe ndio unasema mimi sijafika hapa. Mimi sijaja hapa kwako. Wala sipajui. Na vikipimwa vitaonekana vinasibu. Ulilala naye kabla hajafa. Ulifahamu kesi? Hapo unaona kama box. Lakini baadaye kesi kinguruma, hawa ndio watakuja kusema uliwatuma wakatupa wapi mwili wake. Wewe ni mjinga. Mimi nakupa hela, unaishi maisha mazuri, unakaa kwenye apartment, unaona mimi mjinga? Unaniharibia kazi kwa sababu gani?
Bro, unafanya nini?
Ole wako nisikie umefungua mdomo. Wewe fungua mdomo tu, halafu uone. Kimya. Ng'ombe wewe.